Yes, karibu kuipokea hii kutokea kwenye kiwanda cha kimichezo. Nipo hapa makao makuu ya Wasafi ambapo tumekuja kupiga story kidogo na moja kati ya wachambuzi wa kipindi cha Sports Arena, George Ambangile. Mambo vipi bro?
Shwari, kwema?
Maisha anasemaje?
Fresh kabisa.
Michakato.
Mungu anasaidia.
Okay, kwanza kwa wale ambao wanamfuatilia George, by the way, kazi zako zinaonekana watu wanazipokea kwa ukubwa, uchambuzi wako unaeleweka, hata nikifuatilia baadhi ya watu ambao wanakufuatilia. Kwa yule ambaye anamfuatilia George kwa ukubwa, ni shabiki yake, anataka kujua short history kidogo kumuhusu yeye, maisha yake ya soka, kupenda soka kulianzia wapi? Hebu wafahamishe wana SamMisago.
Kupenda soka nilianza 1997 kama 97 hivi. Sababu by then 97 nilikuwa na miaka kama 12 sijui 10 kitu kama hicho. Yeah, nilianza kipindi hiko na kipindi kile walikuwa wanaonyesha katika channel moja nafikiri ya DTV. Ndio kwa wanaonyesha football, especially ligi kuu ya soka ya Uingereza. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kushinda ndani na kuangalia mpira. Na by the way, kwa hiyo nilikuwa nikiangalia hivi nataka kwenda mimi nikaoneshe ufundi uwanjani. Kwa hiyo nilikuwa nacheza sana mpira, muda mwingine mpaka nasahau kula. Nacheza mpira, nacheza mpira, afu naangalia, naangalia. Kwa hiyo pale aisee damu yangu ndani ndio ikawa na mpira, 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 mpira. Kwa hiyo kuanzia pale mpaka sasa hivi the rest ni history. Yaani napenda sana football.
Kutokana na jinsi ambavyo ulikuwa unaucheza ndo mpaka ukafikia kwenye uwezo huo kuweza kuchambua, au kuna baadhi ya vitu ulikuwa unasoma?
Asikudanganye mtu, unaweza ukawa unajua kucheza mpira alafu ukashindwa kuuchambua. Si mashuhuda hapa hapa Tanzania kuna wachezaji wengi sana wamecheza mpira katika vilabu vyetu viwili vya Simba na Yanga katika level ya hali ya juu sana, lakini sio kwamba ni wazuri kwenye kuchambua. Na unaweza usicheze mpira alafu ukawa mzuri kwenye kuchambua ama kuufundisha. Mfano Rais Jose Mourinho hajawahi kucheza football, lakini bonge la tactician katika ulimwengu wa kandanda. Kwa hiyo ni knowledge ya football, jinsi gani unatumia muda mwingi kwenye kujifunza, unasoma sana, unasikiliza sana, unafungua mlango wa kukosolewa. Mara nyingi tunapenda huo mlango kuufunga. Binadamu hatupendi kusikia negative comment, tunahitaji kila siku positive positive. Utakuwa dormant tu pale pale, lazima usikilize na watu ambao wanakukosoa. Sio kwamba hawajui, wengine tu hawajapata platform kama ambayo wewe unayo. Kwa hiyo wapo ambao wanajua kuliko wewe na sawa na wewe hawajapata tu platform ambayo wewe umeipata. Kwa hiyo fungua mlango wa kukosolewa, lakini pia hard working, soma sana vitu ambavyo ni kigumu. Mtu anapenda kusikiliza na kuona, lakini ukimwambia soma makala nini, huwezi kujifunza. Mimi nilikuwa nasoma sana makala za Edo Kumwembe. By the way, ameniinspire sana. Yaani ukisoma na ile sanaa yake ya uandishi inakufanya unazidi kuupenda mchezo. Kwa hiyo ukishaupenda mchezo inakuwa ni rahisi kujifunza. Kama hupendi mchezo huwezi kujifunza.
Okay, George ni mchezaji, sio?
Yes.
Uwanjani anacheza namba ngapi?
Well, wakati nipo mdogo, kwa watu ambao nimecheza nao nyumbani kabisa, mtaani. Yaani wengi wanakuambia George anaweza kucheza namba zote. Lakini napenda sana kucheza namba 10. Napenda wachezaji wenye sanaa. Na nilikuwa nikiona mchezaji amevaa jezi namba 10 nasikia raha. Kwa hiyo by the way, mi idol wangu kwenye football ambaye nikimwangalia nasema yule ni kioo ni Zinedine Zidane. Kwa hiyo alikuwa anapenda kuvaa jezi namba 10 na nafasi alikuwa anacheza nilikuwa naipenda. Kwa hiyo obviously napenda kucheza namba 10.
George pia tulisikia bwana, kuna siku moja nasikiliza Wasafi FM baada ya Sports Arena wale watangazaji kutambulishwa na wachambuzi na nini, lakini baada ya hapo tukaja kusikia bwana kuna surprise Maulidi Kitenge, afu nikaja kusikia George Ambangile bwana ndio tupo naye hapa. Nataka kujua ilikuwaje, kwa sababu tuliona watu wametambulishwa mwanzo, alafu tukaja kusikia surprise ya George Ambangile. Hapa mpaka kufikia Wasafi FM na kujiunga na timu ya Sports Arena, ni kwamba Diamond alikupigia simu au kulikuwa kuna mchakato mwingine uliotumika mpaka kuwa na surprise ya aina ile?
Actually kwanza naishukuru timu yangu ya Sports Arena kwa sababu baada ya lile group lao la kwanza kutambulishwa, wenyewe walikaa wote, Maulidi, sijui Ahmed, Edo, Binti Suleimani, Mkule, wote walikaa kwa pamoja wakaona tunahitaji mchambuzi mwingine. Kwa hiyo sijui kama ilitoka juu kutoka kwa Diamond, lakini mwisho wa siku yeye ndo the boss. Kwa hata mkipendekeza mtu yeye lazima aweke tiki kwanza, nenda naye. Yeye hakuwa anajua sana nifahamu mimi, to be honest. Yani Diamond alikuwa anifahamu, huo ndo ukweli wenyewe. Kwa hiyo wenyewe group wakaona tuongeze mchambuzi mwingine.
Na wapo wengi ambao walikuwa wanifahamu, wengi tumefahamiana hapa. Mkule of course alikuwa anifahamu, lakini Maulidi, Ahmedi, Edo, Binti Suleiman wote walikuwa hatufahamiani hivyo. Kwa hiyo Mkule kidogo ndo alikuwa anifahamu kwa sababu nilipotoka pale Magic, Pomkai alikuwa rafiki yake sana. Kwa hiyo alikuwa anatufuatiliaga kipindi kile Mkule. Kwa hiyo akawa anajua George ni nani. Kwa hiyo ilianzia pale kwa sababu alikuwa anaamini wanahitaji mchambuzi mwingine. Na tutamtolea wapi? Kwa ndio nikapata hiyo fursa. Of course wachambuzi wako wengi sana hapa Dar es Salaam na Tanzania kiujumla. Kwa hiyo ukiona timu ya watu ambao wana uwezo mkubwa na wakaona kuna kitu unaweza kuongeza mezani, mimi naona ni wameniheshimisha kweli kweli.
Okay, haya George, turudi sasa hapa bwana kwenye soka letu la Tanzania. Kila siku naona kama viwango vinazidi kupungua, labda hii inakujia nini? Sababu labda ni nini kwenye kichwa chako? Ligi yetu inaonekana mara wadhamini wanajitoa, mara kuna hivi figisu figisu, mara watu sijui wamerogana. Hii labda inaweza ikawa ni sababu, au kwako wewe ni sababu gani ambazo zinapelekea mpaka ligi yetu kukosa ile ladha kama ligi zingine hapa Afrika?
Kwanza mpira pesa unajua. Mimi nawapa credit kiasi fulani shirikisho kwa sababu msimu uliopita tulicheza bila mdhamini wa ligi. Shirikisho wamejitahidi kwa kiasi chao kupata wadhamini, mmoja wapo ni kupata hizo haki za televisheni kutoka Azam, lakini pia kupata Vodacom. Kwa kiasi chao wamejitahidi, lakini ili kupata pesa zaidi kwenye vilabu ni vilabu wenyewe, vilabu wanatakiwa watengeneze pesa. Of course tunajua tuna matatizo hayo katika kutengeneza fedha. Kwa hiyo ili upate ligi ambayo umetaja kama hivyo Afrika Kusini, sije labda Misri au wapi, unahitaji pesa, unahitaji vilabu viwe na uwezo wa kutengeneza kiasi kubwa sana cha fedha katika kila mwaka ili kuweza kumudu football. Football ni pana sana. Mara nyingi wakuta vilabu vinalalamika kuhusu pesa ya usajili, mishahara hata inakuwa ni tatizo. Huwa tunasema timu za vijana, hasa kama una shida katika kuendesha timu ya kwanza utawezaje timu za vijana? Kwa hiyo mimi naamini mchawi wa kwanza fedha. Tukishaweza kuanza kutengeneza fedha, tunaweza tukaanza kupiga hatua kutoka hapo. Unaweza ukawa na ideas nyingi sana. Mimi naweza nikakaa hapa nikakupa ideas nyingi, football inatakiwa 1, 2, 3, 4, 5, kukawa na watu ambao wanajua, lakini kama hakuna chanzo cha mapato, ideas zetu zote zitakuwa hakuna kitu. Ndio tunasema yale yale malikauli tu, hakuna kitu chochote. Lakini kama kuna fedha, kuna watu sahihi wa kuendesha football, unapiga hatua, unapiga hatua. Kwa hiyo hii ni mdahalo ambao inabidi tuulizane wote wadau, tunapata wapi pesa? Nachukia sana soka la Tanzania likiwa linatetereka alafu karibia wote tunanyonyeshea kidole TFF. Ni kosa kubwa mno kwa soka letu hapa tulipo. Mimi naamini TFF sio peke yao. TFF wanahitaji msaada. Tunakaa kwenye viunga vya soka, TFF wanakosea hivi, wanakosea hivi, wanakosea hivi. Hujawahi kusikia mtu huyo akakwambia solution yake ni moja. Ukishakuwa unasema watu wanakosea, offer na solution. Solution ni nini? Kwa hiyo sio tunakaa watu wa kulalamika sana. Mpira wetu ukiwa unaenda vizuri, wote tunapata burudani, wote tunatembea vifua mbele, sio tu TFF peke yake. Kwa kuna mtu anakaa tuna ule uchoyo kwamba tukiwasaidia wale TFF wenye, hapana, ni soka la Tanzania. Kwa hiyo tunahitaji wote tupate hiyo burudani na soka zuri la Tanzania. Kwa hiyo tuwasaidie hata TFF, wanahitaji msaada tu, na hawajawahi kufunga mlango kwenye kuhitaji msaada. Hilo ni jambo ambalo Watanzania tubadilishe hiyo mindset. Mpira wa Tanzania sio TFF peke yake. Mpira wa Tanzania ni wa taifa zima. Kwa kama una solution, offer hiyo solution yako. Usikae tu muda wote unalalamika we, unachambua makosa chungu nzima, lakini kutoa solution huwezi.
Lakini kwa dabi ya Simba na Yanga, mwamko sasa hivi umeonekana kama unapungua. Kuna msimu mambo yanakuwa yanaiva, lakini kuna msimu unashangaa hata uwanjani bwana sio wenye kujaa.
Ukitaka dabi ya Simba na Yanga iwe nzuri, timu zote mbili ziwe sawa sawa. Yaani zote ziwe sawa sawa kweli kweli. Italeta mvuto. Kuna kipindi mechi ya kwanza ambayo iliisha sare ya 2-2, hata mashabiki wa Simba walikuwa wengi sana, mashabiki wa Yanga mpaka kwenda uwanjani walikuwa wanaona da, timu yetu haiko vizuri, mbona inaweza ikafungwa? Lakini wakaamka. Mechi ya pili Yanga walikuwa na confidence sana, ndio maana uliona hata hype yake ilikuwa kubwa. Yaani wote wawe na wakitembea mtaani wana haki ya kutambiana, mimi nakufunga unanifunga, kuliko yule mmoja akisema ah, tutaona mpira unadunda. Yaani ukishaanza kumuona mmoja atoa kauli ya ile mpira unadunda, ujue mimi timu yake ilivyo. Kwa ukitaka yani hizi dabi ziwe nzuri, mwamko wake kwanza moja, Timu zote mbili ziwe sawa sawa. Lakini mbili hapa katikati Simba kama mwamko ulikuwa mdogo ni kwa sababu walikuwa wanatamani baada ya kufika Champions League ya Africa robo finali, walikuwa wanatamani kwamba wasonge mbele zaidi. Kwa walivyotolewa zile hatua za awali, morali yote ya mashabiki ikapungua. Kwa kuwa boost hela mashabiki, na hii ndo changamoto Tanzania. Tanzania tunapenda timu zikiwa zinapata matokeo chanya. Zisipokuwa zinapata matokeo chanya, timu yenu viongozi na wachezaji na kocha. Ikipata matokeo chanya yetu wote. Kwa hiyo mindset pia ianze kubadilika. Hizi timu uipende iwe inapata matokeo chanya na matokeo ambayo sio chanya. Hiyo unaweza kupata sasa mwamko ambao ni mzuri, lakini to be honest kwa Tanzania ndio utamaduni. Unataka dabi ya Kariakoo iwe nzuri, Simba na Yanga wote wawe sawa.